Karibu ndugu mtazamaji, katika mfululizo wa masomo haya tunaendelea na somo letu ambalo linahusiana na matumizi ya jamii za mboga mboga katika kupunguza uzito pamoja na magonjwa mengine katika mwili wa binadamu. Sasa leo nimekuandalia vitu kama vitatu hivi ambazo zinaenda kusaidia kupunguza uzito, lakini hivi vitu inaenda kupambana pia na saratani za aina mbalimbali katika mwili wako, kwa sababu sasa kuna aina nyingi sana za saratani. Kwenye koo ni saratani ya koo, inapofika kwenye tumbo ni saratani ya tumbo, inapofika kwenye mapafu saratani ya mapafu na kadhalika. Sasa leo nimekuletea vitu kama vitatu. Kwanza nimekuletea tango. Tango nzuri kabisa kama inavyoonekana, iko vizuri. Lakini pia nimekuletea eggplant, tunaita eggplant au bilinganya, nzuri kabisa, pia tunaenda kutumia kwenye programu yetu. Lakini pia nimekuletea lettuce, ni nzuri sana katika kupambana magonjwa mbalimbali. Hivi vitu vina uwezo mkubwa sana wa kupambana magonjwa katika mwili wako. Hii kwanza, hii inaenda kuimarisha cells, ni chakula cha cells endapo tutazitumia vizuri kabisa katika hali ya ubichi. Lakini pia inaenda kuondoa zile free radicals, sumu ambazo hazina mwelekeo katika mwili wako, pamoja na oxidations, sumu hizo ambazo zinatuletea shida sana katika miili yetu. Na pia zinaenda kusaidia ngozi kuwa na mng'ao mzuri sana. Inaenda kuondoa zile mafuta mafuta ambazo zinapatikana chini ya tumbo. Hivi vitu kama unavitumia mara kwa mara, basi ni ngumu sana kupata saratani. Jua kwamba seli katika mwili wa binadamu inapendelea vitu vibichi, vitu vibichi. Kwa hivyo unapovitumia hivi seli hufurahia sana. Namna gani unaweza ukatumia hivi vitu vitatu katika kuweza kuimarisha afya yako na kwenda kupambana na uzito mkubwa na kadhalika? Hivi vitu itabidi vitangulizwe asubuhi kabla ya kula chochote na jioni kabla ya kula chochote. Itafaa sana. Yaani unavitanguliza, inakaa nusu saa ndipo unakula chakula chako. Okay, sasa namna ya kuviandaa hizi mboga, kwa sababu tunaenda kutumia katika hali ya ubichi. Inatakiwa uandae maji, kwa mfano lita 1.5 au lita 2. Unaweka jikoni, alafu unachukua chumvi ya mawe kama vijiko vikubwa 4, au unaweza ukachukua vinegar ukaweka, au ukachukua citric acid. Kama ni vile ya maji, utumie vifuniko vikubwa 5 kwenye maji lita 2.5 au lita 2. Lakini kama ni citric acid, tumia vijiko vikubwa 2. Unaweka humo, unachemsha hayo maji, unaipua. Ukishaipua unaacha inapoa kidogo, inakuwa ya uvuguvugu kidogo sana, alafu unaoshea hizi mboga. Kwa hiyo unatumbukiza kwenye maji, yanakaa kidogo kwa muda, unaviacha kidogo kama dakika 10, alafu unaviosha vizuri kabisa, unaosha vizuri kabisa. Baada ya kuosha, alafu unaandaa maji mengine ya kawaida sasa, alafu unaoshea tena. Unaweza ukaviosha baada ya kuvikatakata au kabla ya kukata kama maji ni mengi, unaosha tu vizuri. Hapo tutakuwa tumepunguza sumu kwa kiasi kikubwa. Na baada ya kufanya hivyo sasa, unakuja asubuhi kabla ya kula sasa, unakatakata vidogo vidogo kama mtu anayekata cabbage. Kwa hiyo unakatakata vidogo vidogo vikiwa katika hali ubichi hivyo hivyo, alafu unakuja unachukua na tango pia unakatakata vizuri kama tango moja hivi kama inavyoonekana, usimenye. Alafu unakuja unachukua na bilinganya au eggplants unakatakata vizuri pia unaweka. Baada ya kuvikatakata vidogo vidogo, unaweza ukatumia njia mbili. Njia ya kwanza, ukishavikata hivyo hivyo vikiwa vibichi, unavitafuna. Unaona, mfano hii tayari tumeshaosha vizuri, kwa hiyo unakula vizuri kabisa mboga yako vizuri, inakuwa safi kabisa katika hali ubichi. Kwa hiyo unakula vitafuna vizuri kabisa, usiweke chumvi. Unakuja unakula vizuri tu. Kwa hiyo unaweza kula hivyo. Lakini njia namba mbili, unaweza ukavikatakata vyote hivi. Ukishavikatakata vyote vizuri kabisa, unaweka kwenye sufuria. Baada ya kuweka kwenye sufuria, unatenga jikoni. Baadaye unakuja unachukua mafuta ya nazi. Haya ni mafuta ya nazi original, zinapatikana ERASTOBE Food Product. Kwa hiyo unachota kijiko kikubwa kimoja, alafu unaweka kwa juu Unaweka kwenye mboga zako safi, ukishaweka lakini tango unaweza usiweke jikoni. Tango unaweza ukakatakata ukaviweka pembeni. Ukishaivisha mboga lettuce pamoja na eggplants, ndio baadaye unakuja unachanganya na tango. Kwa hiyo wakati inaenda inachemka itakuwa inaanza inayeyuka pale, inayeyuka, inapata joto kidogo tu, alafu unakaanga kanga. Nafikiri mpaka hapo umeelewa, na tukutane katika video nyingine. Lakini unaweza ukafanya huo mchezo asubuhi kabla ya kula na jioni kabla ya kula, angalau ndani ya siku 14 utapata matokeo mazuri ukitumia vitu vibichi. Tuko pamoja, asanteni sana.